Hali gani mtazamaji, na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Sifuri Dar es Salaam. Bado tunaendelea na operesheni za reli ya kisasa ya SGR kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro, huduma zikiendelea na Watanzania wakiendelea kusafiri kati ya mikoa hii miwili. Na hapa Sifuri Dar es Salaam, tukio kubwa linafanyika hapa hii leo kati ya benki ya NBC pamoja na shirika la Reli Tanzania TRC, zoezi la kusaini makubaliano kuhusiana na tukio kubwa ambalo linategemewa kufanyika pale mkoani Dodoma mwezi ujao, tukio la NMB Dodoma Marathon, ambapo TRC ndio msafirishaji rasmi kwa ajili ya washiriki wa tukio hili. Tumezungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa tukiwa safarini. Ugeni huu ulipata nafasi ya kusafiri kutokea hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Yeah, kwa hiyo tunawashukuru sana kwa opportunity hii. NBC ni brand kubwa, wako kwenye michezo lakini taasisi kubwa katika, ina historia ndefu sana katika taifa letu. Lakini vile kama sisi TRC vile vile tuna historia ndefu, pengine ndefu kuliko hata NBC. Yeah, kwa hiyo ni brand mbili kubwa zinakutana pamoja kufanya jambo ambalo watu naamini watalifurahia. Kwa sababu nilivyokuwa nasikia mkurugenzi anasema wanategemea takriban watu 8,000 watakao shiriki marathon ile. Kwa hiyo si katika jambo kubwa kama tungependa tuwe part ya hiyo. Sasa sisi tunafanya biashara, tunapopata opportunity kama hii ya kuhabarisha watu live ni kitu kizuri, kwa sababu either unatangaza kwa kutumia pesa nyingi au unapokuwa na event kama hii, kwanza inapunguza hata pesa za kunini kutumia pesa kwa ajili ya kutangaza. Kwa hiyo ni partnership nzuri sana kwetu sisi. Kwanza tuwashukuru sana Watanzania, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Ni kitu ambacho pengine mwanzo kuwa na mashaka mashaka baadhi ya watu ya kwamba tutapata mwitikio kama huu, lakini mwitikio ni mkubwa sana. Na trend ambayo tunashangaa ni kwamba mabehewa ya business ndio yanaanza kujaa. Yaani ikianza kujaa business ndio mnaanza kupata opportunity ya kuuza economy. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa sana kwa Tanzania. Ni kitu kizuri kwa sababu hii reli tumejenga kwa pesa za Watanzania kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo unapoona kwamba watu inflow inakuwa ni kubwa, kwa hiyo kitu tunawashukuru sana Watanzania kwa support hiyo.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu, hili ndio eneo lenyewe ambalo tukio zima la kusaini makubaliano hayo lilifanyika. Lakini awali nimekufahamisha kwamba safari ilianzia hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro, na tukiwa hapo katika stesheni ya SGR pale Morogoro kwa upande wa NBC, nilizungumza na mkurugenzi wa fedha ambaye ndio ameongoza ugeni huu kutoka NBC, na ametueleza kuhusiana na kile ambacho amejionea yeye katika safari hii, lakini pia kwa nini hasa ameamua kuchagua shirika la Reli Tanzania, reli ya kisasa ya SGR.
Lengo kubwa ni kuangalia usafiri wa kwenda Dodoma kutoka Dar es Salaam, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma kwa ajili ya wakimbiaji wetu. Tuna mbio ya NBC Dodoma Marathon tarehe 28 mwezi wa 7 ambayo tunafanya kila mwaka na huu ni mwaka wa 5. Kwa hiyo tunaangalia hiyo partnership kwa sababu TRC wana hii SGR imeanza safari za Dar es Salaam Morogoro, lakini ile ruti ya Dodoma bado, na inategemewa kuzinduliwa kama siku 2 au 3 kabla ya mbio yetu. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwanza sisi wenyewe kutumia huu usafiri na kuhakikishia wakimbiaji kwamba muda unazingatiwa, lakini pia tujaribu kuingia makubaliano na TRC waweze kutupatia mabehewa yatakayosafirisha wakimbiaji wetu. Kwa hiyo makubaliano hayo ni kwamba Ijumaa ya tarehe 26 na Jumamosi ya tarehe 27 na Jumapili ya tarehe 28 tuweze kuwa na usafiri wa kuwapeleka wakimbiaji Dodoma, na mbio zikiisha kuwarudisha Dar es Salaam hiyo siku ya tarehe 28 Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza sana uongozi wetu wa juu, Rais, kwa maono haya ya kuendeleza mradi huu mkubwa na kuwaomba Watanzania tutumie treni hii. Yaani iko kwenye viwango bora kabisa na nauli zake ziko fair kabisa. Kwa hiyo mimi, yani first impression, ninafarijika moyoni kwamba ni nchi yangu na najivunia Kwa sababu ni kitu ambacho tumefanya kikubwa.
Mtazamaji, wakati safari za Dar es Salaam mpaka Morogoro na kutokea Morogoro kurejea hapa Dar es Salaam zikiendelea na wewe ukiendelea kufurahia safari hizo, bado tunaendelea kuzihesabu siku kuelekea tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka huu wa 2024 ambapo safari zitaanza rasmi kati ya hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma, na ndio sababu hasa tuko na mambo kama haya. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa kutokea Sifuri, Dar es Salaam.